Na vipi ningependa kuulizia swala vipi mambo ya unakuta in our communities kuoa saizi mambo yamebadilika. Unakuta familia wanaoesha watoto wao pesa nyingi sana, na vijana wanalalamika sana, wanasema kwamba wazazi wamepandisha bei. Unakuta siku hizi imefikia 25,000, zamani ilikuwa ma 10K, saa hizi ishakuwa ma $25,000. So vijana wanalalamika sana, wanasema itabidi tutakwepa au community tuoe kabila zingine kwa sababu bei imekuwa juu sana. Kwa upande wako wewe unaweza ukaongeleaje kuhusu swala kama hilo? So tungependa kujua maoni yako. Yeah.
Niseme pole sana kwa vijana.
Asante sana.
Ya, niseme
Acha niwaambie vijana, nitaongelea kwa niaba yenu, tumesha poa kabisa.
asante. Hiyo pole imewastahili na inawastahili kwa sababu ya kitu kimoja tu.
Eh. Mm.
Ninyi vijana wa siku hizi mmefungwa tofauti na wazee walivyofungwa.
Kivipi? Hebu nyosha maelezo kaka tu ili tuweze kuelewa. Eh.
Ninyi mmekuwa vijana wa kizazi kipya.
Kizazi kipya unamaanisha nini?
Mmekuwa vijana ambao mnachukua muda mwingi sana mitandaoni, kwenye simu, kwa milioni naregea. Na kwa bahati mbaya ninyi tena mmekuwa vijana ambao mmekuja kuishi katika hizi nchi za kizungu.
Eh.
Zamani
Kuna raha huku kaka.
yes, na ndio maana mmekuwa vijana wamekuwa watu wenye kulalamika lalamika kila saa.
Eh? Kulalamika, yani ukimaanisha kulalamika, unamaanisha nini kulalamika lalamika?
Uombwe 25,000 unaona ni pesa nyingi kwa sababu unaona kama kuzipata sio kazi nyepesi. Na hiyo inatokana na vijana wa siku hizi wanafaa kupewa pole kwa sababu sio wafanya kazi kama zamani
Eh. So ni wazembe tuseme.
sana.
Sana kabisa.
Wazee hapo nyuma wazee walikuwa wana muda wa kupumzika.
Eh. Mm.
Walikuwa wana muda wa kupumzika. Ilikuwa ni asubuhi mapema wanaingia baharini kuroa samaki.
Mm. Kazi. Mm, kazi. Mm.
Wa kutoka huko wa mashambani wanaenda mashambani, wanakula vyakula vya asili.
Mm. Mm.
Vijana wa siku hizi ni mapizza, ni maburgers.
Siku hizi ni TikTok tu. Mabaga, mapiga, mapiza nini.
Sasa hauna muda wa company. Ukienda company miezi miwili unaomba mapumziko, sasa lazima ulalamike. Lakini ni sio na hayo malalamiko ni ishara ya kukosa.
Eh. So unamaanisha hawana tuseme.
Ndio maana yake. Mimi nakumbuka na rafiki yangu pale Burundi, dada yake aliolewa na mzungu mmoja kutoka Ufaransa.
Eh. Mm.
Wakati ameenda ni Mkongomani tu.
Ngomani eh?
Huyo rafiki like dada yake na rafiki yangu.
Mm.
Yani Mkongomani. Tena Mbembe. Mzungu akaenda akampenda mtoto wa kike, walikuwa wanafanya kazi pamoja pale Bujumbura.
Bembe. Mm. Mm.
Akasema ukipenda kunioa leta nini?
Mm.
Leta mahali.
Mm.
Mzungu akaenda tunakuja kutoa mahali.
Mm. Mm.
Kiasi gani? Wakampa hesabu. Yeye akatriple zile pesa.
Mm. Mm. Akatriple.
Hakulalamika, akatriple.
Mm.
Na hapo hivyo
Huyu atakuwa, huyu mzungu atakuwa alikuwa na mtonyo, alikuwa na pesa kabisa nyingi.
yes, ndo nasema sio mvivu, ni mchapakazi.
Eh. Sio mvivu kabisa, ni mchapakazi.
Kwa sababu nikikuuliza tuweke 25,000 hapa, dola 25,000, na wewe hapa, kipi cha thamani?
Eh. Eh. Of course nitapick mimi mwenyewe peke yangu, lazima nijewe mimi.
Weka 25,000 hapa na mke wako, kipi cha thamani?
Mke wangu. Pesa ni bure.
Sasa itakuwaje
Pesa ni mayani wanasema.
yes, sasa itakuwa yes, sasa itakuwaje dola 25,000 ulalamike dunia mzima eti wazee wa Wabembe wanatoza pesa nyingi?
Pesa inakuja afu inaenda. Eh.
Hapana, ni uvivu. Kikubwa tu mimi ni washauri vijana kwamba pambaneni.
Mm. Wapambane, wapambane kabisa.
Fanyeni kazi.
Mm.
Malalamiko ni ishara ya uvivu.
Mm.
Malalamiko ni ishara ya ukosefu.
Mm.
Pambana, komaa, wewe ni kijana, wewe ni mwanaume.
Mm.
Mwanaume kazi yake ni kupambana.
Mm.
Ya, sio unaombwa dola 15,000 unaona ni pesa nyingi. Sio hivyo.
Wanataka hata kujichimba hadi tuseme yani. Wanataka hata kama ulikuwa pendana na mwanamke wachana naye kwa sababu umeomba pesa nyingi sana. Kuna baadhi ya vijana wanafanya hivyo, wanaona kama familia imeniomba pesa mingi sana, acha niachane naye.
Sasa ndo utoto.
Eh.
Mtoto hao alikuwa hapendi tuseme.
Utoto, uvivu na mili kuregea. Kizazi kipya baba.
Kizazi kipya yani kizazi
Lazima tuelewe ni kizazi cha maTikTok.
cha raha,
Yeah, ni kizazi cha na mapizza. Ni kizazi ambacho cha mabaga, hakijui chakula cha asili cha McDo.
cha mabaga, cha McDonald nini? McDonald yani
Sasa huyu ukimwambia aende kampani, kwanza yeye kwenda tu kampani na mbona baridi sana.
baridi sana, anasema baada ya miezi miwili hebu ana quit.
Yes, anashindwa kuelewa kama sisi wazee wetu hapo nyuma walikuwa wana mahiti.
Eh. Kabisa kabisa kabisa.
Unaona?
Hizi zimekuja kizazi kipya, ndio maana umesema.
Na kazi ilikuwa tu inapigwa.
Eh.
Unaona? Ukikomaa hivi unapewa jembe.
Unapiga kabisa, unapiga kazi.
Ni tofauti na siku hizi.
Siku hizi ni mashini tu, unapiga mashini.
Siku hizi utakuta mzazi mwenyewe hapendi hata wewe utoke nyumbani. Sasa utawezaje kupata ule uwezo wa kujitafutia?
Kweli kabisa, huwezi ukaweza.
Ukitoka fulani wangu mimi.
Fulani wangu kabisa.
Zamani ilikuwa nenda na ukatafuta.
Nenda katafute afu leta nyumbani.
Ndo maana malalamiko. Ndo maana nimewapatia vijana pole. Na hiyo pole ni kwa sababu hawana nguvu za kutumika. Wana maneno mengi kuliko kazi.
Mengi sana la. Vijana naona mmesikia ushauri na itabidi mufanyie kazi.
Yeah.
So ni hayo tu ningependa kusema. Okay, let's say nikupatie example, right?
Anashangaza.
Let me give you example. Let's say najua uko single sasa hivi, uko single kaka, okay. Hii tu ni example, okay?
Kabisa kabisa. Yeah.
Ni mfano, okay?
Yeah.
Let's say wewe kuna mwanamke ambaye unapendana naye, eh? Sehemu. Unaona, mnapendana kabisa, mko vizuri, hamna tatizo. Lakini kuna kuja baadhi ya vijana ambao wanamwendea ule msichana, wanamwambia maneno ambayo sio ya ukweli kuhusiana na wewe. Yaani wanataka tu wewe wakuchafue ili tu wewe uonekane mbaya. Mwisho wa siku ule mwanamke aseme, oh, kumbe niliambiliwaga, ningesikiaga ningachana na ule kijana. So vijana kama hao ndio mambo ambayo yanaendelea. So wewe kama wewe kijana unaweza kuongelea swali kama hilo?
Ina maana tuseme mtu mmoja unaongea na mwanamke alafu vijana wengine wanaenda kutia maneno kwa.
Ndio kabisa. Yaani wanaenda kubomoa, yani kubomoa, yani kupeleka udambu dambu, udambu dambu, yani tuseme.
Okay. Nadhani hilo swala alitofautiana sana na lile ulioniuliza hapo nyuma kwamba siku hizi wanaume ndo wamekuwa
Waongeaji sana yani.
kuliko wanawake. Sasa sidhani kama mwanaume mwenye akili timamu unaweza ukaenda tu kwa mwanamke ukampatia maneno ya uongo asiokuwa na uhalali na ukweli. Na pia ukishajua kwamba fulani ni mchumba wa fulani, kwa nini wewe ujaribu kujihusisha pale? Ndo kile. Niliwahi kufuatilia.
Wanakuambiaga mahusiano ya watu wawili. Watu wakipendana hata ufanye nini hatakuwa pale tu. Unaelewa? Watu wanashindwa kuelewa watu wawili wakipendana hata mfanye nini, wakishapendana wamependana.
Yes.
Unaona? So
So tabia kama hizo mimi nadhani vijana wenye hizo tabia ni wa kuchunguzwa akili.
Kweli kabisa.
Yani wa kuchunguzwa akili.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mwenye akili timamu hawezi akafanya. Mfano, mimi huwa ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi nilivyokomaa. Pamoja na kusema kwamba watu huwa wanajaribu kucreate vitu vya kupima kunichafua, lakini ukizunguka ma community yangu hauwezi ukaona tash ya GB.
Ndio kabisa. Ndio nimekupa mfano wewe. Ni moja ya mfano ambao nimekupatia kama hiyo.
Yes, hauwezi ukaona tash ya GB. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaniongelea kabisa kwa mabaya. Eti ndugu GB amefanya hiki kibaya. Hapana, ndugu GB ni mtu ambaye huwa ananyooka na huwa anapenda mambo yawe yaende pia yalivyonyooka.
Amenyoka. Nyoka kabisa.
Mimi huwa sipendagi mambo yakiendaenda hivi.
Ya kupinda pinda.
Mimi mwenyewe nanyooka, napenda mambo.
Mambo ya kunyoka.
Yes, anaweza kuniona mbaya, labda ni mtu asiyenyooka, lakini kila aliyenyooka. Kwa wanaweza kapima kuchafua, lakini kwa sababu mimi nanyooka, kila mwenye akili timamu atakuja kuona kwamba kijana amenyooka, hapendi makona makona.
Nyoka. Ndio maana wanatafuta mamu amenyoka kabisa. Wakona.
Kwa vijana wenye tabia kama hizo, kama yangu mimi na acha niseme, kama yangu sidhani mimi tu na akili yangu timamu, niende sehemu Nifanye ujinga kama huo. Mimi nimeenda shule kaka. Ya, nimeenda shule lakini pia nimepata maadili ya familia, nimepata maadili ya kidini, sasa siwezi nikafanya.
Umeenda shule kabisa.